Chukua muda wako wa imani kabisa, mpendo wa Mungu, tunapoingia maombi haya ya kusambaratisha mipango ya kuzimu juu yako. Chukua hatua ya imani kabisa hapo ulipo, funga macho yako, weka mkono wako wa kulia kwenye mapigo ya moyo, tulia kwa imani kabisa. Kuna jambo Mungu anakwenda kufungua, kuna jambo Mungu anakwenda kufanya. Haijalishi wamekufunga kwa namna gani, vifungo ambavyo wamekufunga, Mungu anakwenda kufungua. Kitabu cha Luka sura ya 10 aya 19, maandiko anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Mungu anatuambia ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Haijalishi ni mitego ya aina gani walikuwekea, haijalishi ni nazi wamevunja ngapi, haijalishi wamekuvunjia mayai mabovu, haijalishi ni vifungo vya namna gani. Bwana anasema tunakanyaga nyoka na nge, ametupa mamlaka. Haijalishi hivyo vifungo ni vya aina gani, Mungu anakwenda kufungua malango yako ya uchumi. Mungu anakwenda kufungua mlango wako wa ajira. Bwana anakwenda kukuinua, Mungu anakwenda kukuongeza. Hatua nyingine zinakwenda kuonekana kwenye biashara yako. Mungu anaachilia hatua nyingine. Ipo hatua mpya inakuja kwenye amani ya ndoa yako. Ipo hatua mpya kwenye biashara yako. Ipo hatua mpya kwenye biashara yako. Ipo hatua mpya kwenye uchumi wako. Mungu anaachilia hatua nyingine. Mungu anafungua mlango sasa. Achukua hatua ya imani kabisa. Chukua hatua ya imani kabisa. Mungu anakwenda kufungua. Mungu anakwenda kufungua. Maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 8, anasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kazi za kuzimu ziweze kuvunjika. Nasi tunakwenda leo kuvunja kazi za kuzimu kupitia waraka wa Yohana sura ya 3 aya ya 8, anaposema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za kuzimu. Nasi leo tunakwenda kuvunja kazi za giza zote ambazo zimeinuka kwa ajili ya biashara yako, zimeinuka kwa ajili ya uchumi wako, zimeinuka kwa ajili ya kizazi chako. Kazi za kuzimu, kazi za ibilisi. Haijalishi ni mapando ya namna gani. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 maandiko anasema vaeni silaha zote mpate kuzipinga ila za shetani. Maandiko anasema vaeni silaha za Mungu ili mpate kupinga ila za kuzimu, ila za shetani, ila za adui mwovu. Haleluya. Chukua hatua ya imani hapo ulipo, tukaombe sasa. Oh, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Yamkini unanifuatilia kwenye maombi haya ukiwa kwenye biashara yako wakati huu. Inawezekana upo dukani kwako wakati huu, uko saluni kwako wakati huu, upo njiani kwenye gari yako unatembea, una drive. Haijalishi uko safarini, uko mahali gani, Mungu akafungue kila mahali ambapo pamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akafungue kila mahali ambapo pamefungwa katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 18. Sura ya 8 mstari wa 18, maandiko yanasema yoyote mtakayoyafunga duniani Mungu atayafunga na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani anasema yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Leo tunakwenda kufungua kila ambacho kilikuwa kimefungwa juu ya biashara yako, kile ambacho kimekuwa kimefungwa kwenye uchumi wako, kimefungwa ili usiweze kuvishwa pete ya ndoa, usiweze kuvishwa pete ya uchumba. Leo tunafungua, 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 tunafungua. Hiyo milango inafunguka kwa jina la Yesu. Ninaachilia upako kwa njia ya sauti mahali hapo ulipo. Pale ulipo natuma upako wa Bwana ukapite juu yako. Uliponaswa na nguvu za giza, hata zikasambaratisha uchumi wako, zikasambaratisha hizo nguvu, zikasambaratisha uchumba wako. Leo tunaziangusha hizo roho, tunaziharibu hizo roho, tunafungua ambavyo walikuwa wamefunga kwa jina la Yesu Kristo. Vinaachia, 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 vinaachia. Vifungo vinaachia kwenye biashara yako, vinaachia, vinaachia, biashara inafunguka, inafunguka. Achilia sauti pale ulipo. Hebu achilia sauti ya simu yako hapo ulipo. Mungu akafungue hiyo biashara yako, akafungue hilo anga la mahali hapo, akafungue hiyo ardhi ya mahali hapo ambayo walifanya matambiko, walinenea mabaya, walivunja mayai viza, walivunja nazi, waliitamkia, walifukia ilizi zao, walifukia damu za kuku, damu za wanyama. Tunafukua kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo inapita, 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 inatengeneza ndani yako damu ya Yesu inapita, damu ya mwana kondoo inapita, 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 inatengeneza damu ya Yesu, inatengeneza, inatengeneza.
Tena unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Mkataba wote ambao umeingia bila kujua, umeingia kwenye ulimwengu wa ndoto, mikataba ulioingia kwenye ukoo, kwenye familia, tunaivunja, tunaivunja. Zile madhabahu zinazokufuatilia, madhabahu za kiukoo, madhabahu za kifamilia, madhabahu za giza zinazokufuatilia, hata kuachilia roho ya ufukara ndani yako, kuachilia roho ya kukataliwa, tunavunja hizo madhabahu, tunavunja hizo madhabahu, tunaharibu, tunaharibu. Na achilia upako huu kwa njia ya sauti hapo ulipo, ukafungue hilo duka, ukafungue hiyo biashara, ukafungue hiyo saluni, ukafungue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Upako wa Bwana unafungua kila mahali leo. Ninaangusha, ninaangusha kila roho ambazo ni za kuzimu juu yako kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walikuunganisha na roho chafu, roho za nyoka, roho za kuzimu, walikuunganisha na roho za giza, walikuunganisha na roho za kukataliwa, walikuunganisha na nguvu za giza. Leo tunazivunja, tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Walifunga miguu yako kwa minyororo, walifunga miguu yako kwa kamba. Leo wanaachilia kwa jina la Yesu. Ninavua mavazi ambayo walikuvika kwenye ulimwengu wa roho hata ukubariki kwenye ofisi yako. Nafungua kibali cha ofisi yako, nafungua kibali cha uso wako, nafungua hiyo biashara hapo isiyotoka, naifungua, naifungua, nafungua, nafungua vyeti vyako kwa jina la Yesu Kristo. Wanaachilia majibu ya ajira yako, waliyashikilia majibu yako, walishikilia majibu ya bosi wako, hata ikafika mahali kila siku unapigwa kalenda, kila siku unazungushwa. Leo majibu yanakwenda kuonekana, majibu yanakwenda kutoka. Yamkini ulipeleka CV zako, ulipeleka vyeti vyako, lakini kila siku ni kalenda kupokea majibu, kila siku ni kalenda. Bwana leo anakwenda kufungua majibu yako, yanaachiliwa, yanaachiliwa. Majibu ya ndoa yako yanaachiliwa, yanaachiliwa. Majibu ya uchumba wako yanaachiliwa, yanaachiliwa, yanaachiliwa. Majibu ya kuajiriwa kwako yanaachiliwa, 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 yanawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Leo yanakufikia. Naachilia majibu yaliyokuwa yamezuiliwa ili yasikufikie, leo yanakufikia kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majibu yaliyokuwa yameyakamata, majibu ya baraka zako yanakurejea, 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 yanakurejea kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliotumika kukufunga, iwe ni uchawi wa milimani, uchawi wa mikoani, uchawi wa mataifa mbalimbali, na uharibu wa uchawi na usambaratisha, na usambaratisha uchawi wowote ule, na usambaratisha, wa Kiarabu, wa kuzimu, wa milimani, wa ukoo, na usambaratisha, na usambaratisha, na usambaratisha, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu, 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 ninaharibu mipango yao, inaharibika, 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 inaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu uchawi wao wa kiukoo unaokufuatilia, uchawi wa kijijini kwenu unaokufuatilia, uchawi wa kijijini unaokufuatilia, ninauharibu, ninauharibu, ninauharibu uchawi wa wazee unaokufuatilia kutoka kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu ninauharibu. Kutoka kwenye kijiji chako ninauharibu, ninauharibu huo uchawi, ninauangusha, ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Wamepandikiza mikosi juu ya kazi yako, wamepandikiza mikosi kazini kwako, wamepandikiza mikosi kwenye biashara yako. Leo tunavunja roho za mikosi, zinavunjika, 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 zinavunjika. Roho za mikosi zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unafunguliwa, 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 unafunguliwa kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Hiyo damu ya mwana kondoo inapita, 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 inafungua, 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 inafungua kila mahali palipo na vifungo, palipo na mateso, vinaachilia, vinaachilia hivyo vifungo, vinaachilia, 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 vinaachilia. Unawekwa huru, unawekwa huru. Tapika vyakula vya kuzimu alivyokulisha kwa njia ya ndoto, tapika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Unatapika, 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 unatapika. Tapika hivyo vyakula vya kuzimu alivyokulisha kwenye ndoto, tapika kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Vinafunguka, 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 vinakuachia, vinakuachia vifungo vya kuzimu, vinakuachia, vinakuachia, vinakuachia. Aya, vinaachia, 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 vinaachia kwenye tumbo lako, vinaachia kwenye tumbo lako, vinaachia hivyo vyakula ambavyo ulilishwa kwenye njia ya ndoto, hata vikaingia na pressure, vikaingia na kansa, vikaingia na magonjwa ndani yake. Vyakula vya kichawi walivyokulisha kwa njia ya ndoto vikaingia na roho ya kukataliwa, vikaingia na mikosi, vikaingia na magonjwa. Leo na viharibu hivyo vyakula vyao, na vivunja na visambaratisha, vinateketea vyote, vinayayuka, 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 vinayayuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma moto, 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 moto lao, moto lao, moto lao, fire kwa jina la Yesu Kristo, fire kwa jina la Yesu Kristo, fire kwa jina la Yesu Kristo. Vinaachilia, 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 unawekwa huru, unawekwa huru katika jina la Yesu. Tazama roho ya kucheleweshwa inayomwandama binti yule.
Tazama roho ya kucheleweshwa inayomwandama kijana yule. Leo ninaachilia kibali chake kwa jina la Yesu Kristo. Navua roho za kucheleweshwa, navua roho za kucheleweshwa kwenye mafanikio yako, roho za kucheleweshwa usiajiliwe, roho za kucheleweshwa kwenye mafanikio ya ndoa yako, roho za kucheleweshwa kwenye kizazi, roho za kucheleweshwa kwenye biashara, roho za kukatishwa tamaa, roho zinakuachilia, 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 zinakuachilia kwa jina la Yesu. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Ni damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Hiyo damu ya Yesu inapita, inapita. Hiyo damu ya mwana kondoo inapita, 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 inapita. Inafungua, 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 inafungua. Pokea uzima ewe unaougua, unafuatilia maombi haya. Weka mkono wako sasa pale mahali ambapo panauma. Weka mkono sasa mahali pale ambapo pana maumivu, pana shida. Napitisha operation ya Bwana palipo na uvimbe. Operation ya Bwana inapita, inapita, inapita. Palipo na uvimbe, operation ya Mungu inapita. Inatengeneza ndani yako, inatengeneza ndani yako. Inafungua, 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 inafungua. Operation ya Bwana inayeyusha ule uvimbe. Unaharibika, unafutika. Nafuta huo uvimbe, nafuta huo uvimbe kwenye mwili wako, nafuta kwenye tumbo, nafuta, nafuta huo uvimbe, haupo tena, haupo tena. Nafuta, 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 nafuta. Operation ya Yesu Kristo inapita ndani yako, inaondoa kila sukari iliyopandikizwa ndani yako, inaondoa kila presha ya kipepo iliyopandikizwa ndani yako, inaondoa kila vifungo na mateso yaliyopandikizwa ndani yako. Vifungo vinakuachia, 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 vinakuachia. Unawekwa huru sasa, afya yako inakaa sawa sawa. Magonjwa ya kulisi kwa mabibi, magonjwa ya kulisi kwa mababu, kwa jina la Yesu yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Unawekwa huru, unawekwa huru katika jina la Yesu. Ninaamuru, walikunenea mauti juu yako, walikunenea mauti, walikunenea ajali, walikunenea kukataliwa. Nafuta kila maneno ambayo umenenewa na kuzimu, nafuta, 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 nafuta maneno waliokunenea wachawi, waliokunenea waganga. Leo nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta, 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 nafuta kila maneno ya kucheleweshwa waliokuwa wamekunenea. Hata ardhi ikaandika. Ardhi sikia, futa habari mbaya za binti huyu. Ardhi sikia, futa habari mbaya za mama huyu. Ardhi sikia, futa habari mbaya za kijana huyu. Andika habari mpya. Andika ya kwamba atainuliwa. Andika ya kwamba atainuliwa. Andika ya kwamba atabarikiwa. Andika ya kwamba amefanyika kuwa baraka. Andika ya kwamba amefanyika kuwa lango la neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Ukasema mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, mtakalofungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Leo naachilia upako huu kwa njia ya sauti mahali pale alipo mama huyu. Naachilia upako kwa njia ya sauti mahali pale alipo binti huyu. Nafungua vifungo, nafungua vifungo, nafungua kwa jina la Yesu. Hiyo biashara yako leo inafunguka, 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 inafunguka. Ofisi yako inafunguka, inafunguka, inafunguka. Walivika mavazi meusi isionekane, walivika mavazi meusi isikubalike. Nayavua, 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 nayavua mavazi ya kuzimu, nayavua, nayavua, nayavua. Biashara yako inakwenda kuangaza, inakwenda kuonekana, unakwenda kumulika kama mwanga wa jua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema ya kwamba mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka akitafuta wa kumeza, lakini anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Nasi tunasimama kinyume tukipinga ila za kuzimu zinazoinuka juu yako, tukipinga ila za kichawi zinazoinuka juu yako, zile madhabahu ambazo zinakufuatilia kutoka kwa mabibi, kutoka kwa mababu, madhabahu za kijijini kwenu zinazokutesa, roho ya kulisi ya ufukara, magonjwa ya kulisi kwa mabibi na mababu, na yafuta yote kwa damu ya Yesu Kristo, na yafuta yote kwa damu ya Yesu Kristo. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Vyakula vya kuzimu walivyokulisha kwenye njia ya ndoto, wakakulisha vyakula vya kichawi, vikaingia na mikosi ndani yako, vikaingia na magonjwa ndani yako, vikaingia na mikosi, vikaingia na laana. Leo natuma moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Vinayeyuka hivyo vyakula kwenye tumbo lako, vinaharibika, vinaharibika, vinaharibika. Tapika kwa jina la Yesu Kristo, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Tapika hivyo vyakula vya kuzimu, tapika kwa jina la Yesu. Unawekwa huru, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwenye tumbo lako. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo inapita, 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 inaondoa uvimbe kwenye tumbo lako, inaondoa, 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 inaondoa mateso ndani yako, inaondoa magonjwa, inaondoa kwa jina la Yesu maumivu ya tumbo, maumivu ya mbavu, maumivu ya kichwa yanaachia kuanzia sasa. Natuma upako kwa njia ya sauti, uponyaji unashuka mahali hapo ulipo, uponyaji unashuka.
Uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru kuanzia sasa, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Damu ya mwana kondoo inanena mema, inanena mema, inanena mema. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa kijijini kwenu unaokufuatilia, uchawi wa milimani, uchawi wa mikoani, uchawi wa Kiarabu unaokufuatilia, uliokufunga, leo unafungua, leo unafungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali nafungua, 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 nafungua. Walipofunga kwa minyororo ya kuzimu, walipofunga kwa kamba za nila, wamefunga mikono yako usipige hatua, wamefunga miguu yako usipige hatua, wamefunga hatua zako zisisonge mbele. Kwa jina la Yesu Kristo tunafungua leo, tunafungua leo, tunafungua leo. Kila mahali ambapo wamefunga wakaweka roho ya kucheleweshwa, na angusha hiyo roho ya kucheleweshwa. Mapepo yanayokuchelewesha, mapepo yanayokuandama kukuchelewesha yanakuachia kuanzia sasa. Unawekwa huru kuanzia sasa, unafunguliwa kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Kristo unawekwa huru, unawekwa huru, naachilia upako mahali hapo ulipo. Unawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote uliponaswa na nguvu za giza leo zinakuachia. Popote uliponaswa na nguvu za giza leo zinakuachia. Maagano ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga, maagano yote ambayo uliingia bila kujua, waliingia mabibi zako bila kujua, waliingia mababu zako, ninavunja hayo maagano na mikataba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inakuachia, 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 inakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru, unawekwa huru. Natangaza hizo roho zinajitenga na wewe, hizo roho za kifukara zinajitenga na wewe, hizo roho za kutokuolewa zinajitenga na wewe, hizo roho zinazokuandama zinajitenga na wewe. Na watenganisha na nguvu za giza, na sambalatisha madhabahu zao, na sambalatisha ngome zao, na sambalatisha falme zao kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, moto wa radi kutoka mbinguni, moto, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Leo ni maombi ya kusambaratisha mipango ya kuzimu juu yako, mipango ya giza juu yako inasambaratika leo, inaharibika leo, inasambaratika, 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 inasambaratika. Wamekuunganisha na roho za nyoka, leo zinajivua kwa jina la Yesu. Jivue, jivue, jivue. Pepo nyoka ndani ya binti huyu, jivue, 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 jivue. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Pepo nyoka, jivue, jivue, jivue kwa binti huyu, jivue. Unaosababisha mateso, unaosababisha magonjwa, unaosababisha mauti, unaosababisha kukataliwa, jivue, jivue, jivue gamba, jivue gamba, jivue gamba. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa. Ninavua, ninavua, ninavua hayo mavazi ya kuzimu waliokuwa wamekuvika kwenye ulimwengu wa roho, ninayavua leo kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ya ndoa za kuzimu ulizofunga ndoa kwenye ndoto, ulifunga ndoa kwenye njia ya ndoto, ulifunga ndoa kuzimu bila mwenyewe kujua. Maagano ya ndoa ulioingia, yamkini uliokota pete njiani ukavaa ukajikuta umeingia kwenye agano la ndoa bila kujua. Navua, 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 natakasa vidole vyako, natakasa, natakasa kuanzia kidole cha kwanza mpaka cha mwisho. Navua, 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 navua hizo pete za kichawi, pete za kuzimu, krauni zote waliokuvika kwa jina la Yesu nazivua, nazivua, nazichoma hizo taji za kimarikia, nazivua, nazivua, nazivua mapepo ya kimarikia, umarikia wote wa kuzimu, umarikia wa giza, na uvua, na uvua, na uvua, na uchoma, na uchoma, na uchoma, na usambaratisha kwa jina la Yesu. Leo ninaachilia majibu yako, naachilia majibu yako. Walichelewesha majibu yako ya ajira, ulituma vyeti muda mrefu, lakini kila siku unapigwa kalenda, kila siku unazungushwa. Majibu yako leo yanaachiliwa, yanaachiliwa, yanaachiliwa. Au wakuu wa Uajemi waliokaa njiani kuzuia majibu yako ya kuajiliwa, au wakuu wa Uajemi waliokaa njiani kuzuia majibu yako ya uchumba, leo yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa. Majibu yako ya mafanikio, majibu yako ya biashara yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa. Leo naachilia urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Tunaposambaratisha madhabahu za kuzimu, kila kitu chako kinarejeshwa, kila kitu chako kinarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa, uchumba wako unarejeshwa, uchumi wako unarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mungu wa Isaka na Yakobo. Mungu wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Mungu wa kuinuliwa ni wewe Bwana. Wewe ni Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Elishadai. Umesema katika kitabu cha Luka sura ya 10, ukasema ya kwamba umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nasi Bwana tunakwenda kukanyaga hizo madhabahu zao, tunakwenda kukanyaga hizo ngome zao, tunakwenda kukanyaga hizo falme zao, tunakanyaga na kusambaratisha, Tunaharibu hizo ngome zao, tunaharibu falme zao, tunaziangusha leo kwa moto, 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 moto. Ninatuma moto wa radi, moto wa radi, moto wa radi. Ninakanyaga madhabahu zao, ninakanyaga ngome zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha kwanza cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 8, maandiko yanatuambia ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa kwetu ili kuzivunja kazi za Ibilisi, nasi leo tunasimama kuzivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hizo kazi za Ibilisi zinazoinuka juu ya ofisi yako tunazivunja, tunaziharibu. Tumepewa mamlaka ya kuzivunja, tumepewa mamlaka ya kuzikanyaga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaangusha, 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 tunavunja mipango na maagano yote ulioingia bila kujua kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ulioingia babu zako, maagano ulioingia bibi zako bila mwenyewe kujua, yamkini uliingia ukiwa utotoni. Na vua hayo maagano, viapo ambavyo ulikula bila kujua, maviapo yote ambayo uliala bila kujua, na yavua, na yavua, na yavua, na yavua maagano, na yavua viapo na vivua kwa jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru kuanzia sasa, unafunguliwa, unafunguliwa, mapepo ndani yako yanaondoka, umalikia wote ninauvua, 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 usultani wote nauvua, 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 uchawi wa milimani unaokufuatilia ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi kutoka kwa mabibi zako, kwa mababu, ninauvua, ninausambaratisha, ninauharibu. Ofisi yako inafunguliwa hapo ulipo, biashara yako inafunguliwa hapo ulipo, unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Damu ya mwana kondoo inapita, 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 inafungua, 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 inafungua. Bwana Yesu anapita mahali hapo ulipo, anafungua kwenye uchumi wako, anafungua biashara yako, anafungua biashara yako, anafungua uchumi wako, anafungua afya yako, anafungua mlango wa ndoa yako, anafungua mlango wa biashara yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna uzito uliinuka mbele ya biashara yako, Bwana anakwenda kutengeneza wepesi. Yamkini kuna uzito uliinuka kwenye uchumba wako, Bwana anakwenda kutengeneza wepesi. Yamkini kuna uzito uliinuka kwenye familia yako, Bwana anatengeneza wepesi. Yamkini kuna bahari ziliinuka kukuzuia, yamkini kuna milima iliinuka kukuzuia, yamkini kuna mawe yaliinuka kukuzuia. Neno la Bwana linasema ya kwamba kila bonde litainuliwa, kila kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyooshwa. Anasema palipo paruza patasawazishwa. Nami leo natamka palipo paruza mbele yako Bwana akasawazishe, Bwana akasawazishe. Ninakutamkia leo kila palipo paruza Bwana anakwenda kusawazisha, anakwenda kusawazisha. Ninakutamkia leo kila mahali palipo na bonde mbele yako Bwana anakwenda kuinua hilo bonde, Bwana anakwenda kuinua hilo bonde. Ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, upako wa Bwana ukufikie kwa njia ya sauti hii hapo ulipo. Bwana akashushe vilima vilivyo mbele yako vinavyozuia mafanikio yako. Bwana akashushe hivyo vilima, vinashuka, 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 vilima vinavyozuia mafanikio yako, vilima vinavyozuia uchumi wako, vinavyokuchelewesha. Bwana anashusha, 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 anashusha. Oh, jina la Bwana ni ngome imara. Tunaangusha ngome zao za giza kwa jina la Yesu Kristo. Oh, tunaachilia upako wa Bwana wa sauna majira haya, mipango yao inasambaratika. Unawekwa huru kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ya Yesu inapita mahali hapo ulipo na unafunguliwa. Natamka kufunguliwa kwako kuanzia sasa. Natamka kufunguliwa kwako kuanzia sasa. Damu ya mwana kondoo inapita mahali hapo ulipo. Damu ya mwana kondoo inaosha na kutengeneza tena. Oh, sante Bwana, sante Bwana. Sante Bwana, sante Bwana. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya 18, mtakayoyafunga duniani yatafungwa na mbinguni, mtakayoyafungua duniani yatafunguliwa na mbinguni. Nasi kwa mamlaka hiyo tunakwenda kufungua kila palipokuwa pamefungwa. Tunakwenda kufungua hiyo biashara yako inafunguka. Nafungua kile kibali chako cha ndoa. Nafungua kile kibali chako cha ajira kwa bosi wako. Nafungua kile kibali chako kilichokuwa kimekamatwa na kuzimu. Nafungua malango ya uchumi wako. Bwana anakwenda kuachilia hatua nyingine. Bwana anakwenda kukuinua. Mungu anakwenda kukubariki. Hiyo damu ya Yesu inapita katikati yako katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nakusalimu mpendo wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Oh, sante Yesu, sante Yesu. Chukua hatua ya imani kabisa kusikiliza maombi haya. Unaweza ukaendelea kuyafuatilia tena na tena na tena bila kuchoka, kwa imani kabisa.
Mungu anakuponya, Mungu anakufungua palipofungwa, mikataba inakwenda kuvunjika, maagano yanakwenda kuharibika. Nguvu ya Mungu haipiti bure juu yako. Nguvu ya Mungu haipiti bure juu yako. Upako wa Mungu haupiti bure juu yako. Mungu anakwenda kutenda. Wewe jiachilie kabisa unaposikiliza maombi haya, jiachilie kwa imani kabisa. Unaweza kufunga macho yako ukatafuta sehemu iliyotulia kabisa, iwe ni chumbani kwako, iwe ni mahali popote ambapo ni tulivu, ukaweka sauti kwenye simu yako. Unaweza ukaunganisha pia na redio yako, ukaweza kufuatilia maombi haya kwa imani kabisa, kwa imani kabisa. Mungu anatenda muujiza mkubwa na utashuhudia mahali hapa. Mungu anatenda muujiza mkubwa kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kubadilisha kila kitu chako ambacho kilikuwa kuzimu amekikamata na kukitesa. Yuko Mungu anayekwenda kutenda, yuko Mungu anayekwenda kuuisha tena. Oh, sante Yesu, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Wewe ni Mungu unayetosha. Sante Yesu. Sante Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami mwombezi wako Godfrey Benardo wa Safari ya Injili East Africa. Mungu akubariki na kukuinua. Ninaendelea kukuombea, Mungu akutunze, uwe na imani kabisa. Mungu akubariki sana sana. Amen. Asante Yesu.